Maalum kuhusu kifo cha Mama Ruth Momanyi. Studio ni Clinton Omwange nikisema karibu uone jinsi na namna mauti ya Mama Momanyi ni pigo kubwa na huzuni, sio tu kwa familia ya mwendazake, bali pia kwa jamii na marafiki, na kuafiki ukweli wa methali kuwa mti mkuu ukianguka wana wa ndege huyumba. Katika maisha kuna michezo mitatu mikuu ambayo kila binadamu aliyezaliwa na binadamu wenzake huigiza au kutoigiza, lakini upo mchezo wa mwisho unaoigiza bila ufahamu wako, na mchezo huu, msikilizaji, ni kuzaliwa kwa binadamu, kuoa au kuolewa, kisha kuaga dunia.
Kora banto Montine mbarenge ande korwa Montine, totebe monya gocha onye moroo.
Katika maisha ya Bi Ruth Momanyi tayari ameigiza mchezo miwili aliyofahamu, na hii leo tunamwigizia mchezo wake wa mwisho bila ufahamu wake, ambapo mwelekezi wa tamthilia hii ni Mwenyezi Mungu. Bado sijaamini kuwa mama na kipenzi cha wengi ameaga dunia, na kadri ninavyozidi kutafakari ndivyo navyodhani kuwa Mama Ruth amelala tu na kisha baadaye kuamka ili atangamane na jamii yake kwa furaha na kuipa jamii maneno ya busara na hekima. Alikuwa mama mkakamavu na jasiri ambaye haungeweza kubadilisha mtazamo wake pamoja na fikra zake bila kumshawishi, na alikuwa bibi aliafiki vitengo vya kusema na kutenda. Alikuwa mama mvumilivu katika maisha yake yote, na alikuwa akiwatamkia baraka watu wote aliotangamana nao, na akawatamkia baraka watu wote bila kujali tabaka lao, misingi wala familia.
Wa dhati. Hey, tamaa zangu zimenikwamia mikononi.
Montine baikire aa.
Ama kusema ukweli, matendo na sifa za marehemu hazitasahaulika. Atasahaulika vipi ilhali alikuwa akijumuika na familia nzima ya shule ya Happy Education Center, hatua aliyochukua kwa raha zake, na licha umri wake mkongwe alipenda kushiriki katika michezo ya kuigiza pamoja na wanafunzi wa shule hiyo ya Happy Day anayeongoza Bwana Cliff Momanyi ambaye ni mjukuu wa dhati kwa mwendazake. Mchango wa mwendazake maishani utasahaulika vipi, msikilizaji, ikiwa alijitolea kwa udi na uvumba kuhakikisha kuwa wanawe wamepata elimu ya kutosha, hali ambayo inaendelezwa na baadhi ya familia yake. Kutokana na kile kinachoelekwa wazi kuwa familia hii inaendeleza mojawapo ya nguzo kuu ya kupiga vita na kuangamiza ujinga wa kutojua, mojawapo ya ndoto alizokuwa nazo rais mwanzilishi wa taifa hili hayati Jomo Kenyatta. Kutokana na maradhi yaliyompata Mama Ruth katika siku zake za mwisho ulimwenguni, tunaweza kugundua kuwa bado marehemu alikuwa na uvumilivu licha ya machungu aliyopitia katika kuyapigania maisha yake. Walakini, lile ambalo ningependa kushauri familia hii ya mwendazake ni kuendelea kustahimili machungu ya kifo hiki, na najua wazi kuwa hili litawezekana kwa sababu Waswahili walisema kwa mtoto wa nyoka ni nyoka.
Wa dhati. Hey, tamaa zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama.
Kwa sababu najua kuwa sifa, mtazamo na falsafa za marehemu hazitakatishwa wala kuwa na kikomo. Ningependa kuiombea dua familia hii na nizidi kumwamini muumbaji wetu, kwani kazi ya Mungu haina makosa wala taksiri.
Kuwa dhati.
Nimesema na ningependa kurudia kuwa yapo mengi ambayo tutakosa kutoka kwake mwendazake, na tulie au tusilie, marehemu hawezi akatusikia, na ukurasa wake wa maisha kwa sasa umefungwa. Aliko ukalala baridi, na kwamba hata ukimuita kumwomba maji ya kunywa hawezi. Kwa mujibu wa vifungu vya Biblia, katika mauti wafu hawajielewi na katu hawana faida yoyote kwa binadamu. Na mwisho, msikilizaji, hebu yalinganishe maisha ya Bi Ruth Momanyi na maisha ya mti, kwamba asubuhi na mapema jua linapowaka ua huchanuka mtini, na kadri jua linavyozidi kuangaza ulifanya ua hilo kunukia na kuwafanya nyuki kuja kuila nta ya ua hilo. Lakini baadaye jua linapozama ua hilo hudhoofika na kuishiwa na nguvu, na kisha baadaye kuanguka, na maua mengine huchanuka na kuchukua nafasi ya ua tangulizi. Katika maisha ya binadamu, hasa Mama Ruth, ni sawa na ua lililoanguka, ila yapo matumaini kuwa maua mengine yapo na kuendeleza safari ya mwendazake. Msikilizaji, nimemaliza kwa leo nikiomba na kutaraji kuwa familia ya Mama Ruth Momanyi itapata nguvu ya kuendelea maisha na kujaribu kadri ya uwezo wao kuliziba pengo lililosalia.
Salamu za makala haya ziwaendee ndugu, jamaa na wakazi wa kijiji cha Manga, tarafa ya Esise, wadi ya Esise, eneo bunge la Borabu, kaunti ya Nyamira. Kutoka studio ni Clinton Omwange, nikiaga kwa msemo, mti mkuu ukianguka, wana wa ndege huyumba.